Health, science and technology, where careers come to life.
Naam, sodakta mtazamaji, ni Jumatatu nyingine angavu tena tulivu ambapo Mola ameridhia tukutane kwenye taarifa za upeo wa TV47. Ni furaha iliyoje kuungana nawe kwenye taarifa hizi. Karibu mtazamaji, ni kujuza yanayojiri humu nchini na kimataifa, lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo.
Serikali sasa imewataka Wakenya walio na mitungi ya gesi ya oxygen kuirejesha huku kiwango cha maambukizi ya korona kikifikia asilimia 26.
We are now heading for demand of double what we started.
Lakini mikakati ya serikali kudhibiti korona imetiliwa shaka.
Sadly, the mere announcement of a lockdown results in automatic job losses.
Nyanyake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, Mama Sarah Obama, atazikwa kesho baada ya kufariki leo. Na watu wawili wafariki baada ya kutumia dawa za kienyeji eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Nikamuuliza hiyo dawa ulitoa wapi? Akasema alienda akachimba, akachemsha, akakunywa.
Ni saa 1 kamili mtazamaji, saa za Afrika ya Mashariki. Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za upeo wa TV47. Mienyi wako Andrina Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara Nyimini Mbesa. Kiwango cha maambukizi ya korona nchini kimefikia asilimia 26 leo, ikiwa kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa. Wizara ya Afya kadhalika imeripoti kuadimika kwa baadhi ya vifaa muhimu katika matibabu ya korona, hali ambayo imefanya matibabu au matabibu kuwa magumu katika hospitali za umma. Musa Sala anatufungulia jamvi la upeo.
Wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona linazidi kulihangaisha taifa, kiwango cha maambukizi kikipanda hadi asilimia 26 hii leo ikilinganishwa na asilimia 16 jana na siku za hivi karibuni. Katika saa 24 zilizopita, watu 902 wameripotiwa kuambukizwa korona. Katika muda huo wa saa 24, watu 18 wameripotiwa kufariki dunia na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 2135.
Mwambie historia ya nani?
Huku visa hivi vikiendelea kuongezeka, baadhi ya vifaa hitajika vya kupambana na virusi hivyo vimekuwa adimu zaidi, serikali ikitangaza uhaba wa gesi aina ya oksijeni nchini, wagonjwa wa korona walioko hospitalini wakihangaika kupumua. Kulingana na serikali, hitaji la oksijeni limepanda kwa kiasi kikubwa nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe sasa akiwataka wataalamu wanaotengeneza gesi hiyo kufanya hivyo kwa matumizi ya kiafya pekee na kuweka pembeni uzalishaji wa gesi hiyo kwa ajili ya matumizi ya viwanda kwa sasa.
We are now heading for demand of double what we started at 410 at 880 tons.
So where the situation at the moment is such that the industry is completely stretched.
We are now supplying oxygen on a day-to-day basis, rationing what we have so that every hospital can find, and also for the industrial customers who continue to understand that we are focusing on medical cylinders and not industrial, because this is a situation that we all have to come together.
We're making all efforts to the healthcare industry. We've also sent out circulars to industries to say that we will only be filling medical cylinders in the foreseeable future.
Katika kaunti ya Kiambu, makumi ya wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 58 walipanga foleni kupokea chanjo ya korona. Ijapokuwa wengi wao wamedai kuwa chanjo hiyo itawasaidia kupambana na virusi vya korona, utumizi wa oksijeni umepanda katika kaunti hiyo, serikali ya kaunti ya Kiambu ikilazimika kutumia zaidi ya tani 3 za gesi hiyo kila baada ya saa 48.
Ningeomba serikali yetu ifikirie watu yake, sababu hasa watu wamekubali kuchanjwa. Mbeleni walikuwa wanacheza cheza wakati ilisemekana watu waanze kuchanjwa madaktari, wanajeshi, polisi, hao madaktari walicheza, lakini leo wameamini kweli ugonjwa iko, ile inaua. Hii ni kali kushinda ile ingine.
In Tigoni, where we take our positive COVID patients, we are well almost 100 patients admitted, and the consumption of oxygen is quite high because out of that, over 90% are actually on oxygen. So every 48 hours, we are refilling the tank. It's not cheap.
Wizara ya Afya imewataka baadhi ya Wakenya walio na matenki ya gesi hiyo kurudisha kwa hospitali za serikali katika juhudi za kuokoa maisha ya wagonjwa wanaozidi kuugua korona.
If you're holding cylinders at home or in the hospital for non-COVID or non-emergency care, please return them to us. We've lost many, many cylinders in the last few months. Any cylinder you have in your hands can save somebody's life. And if it is not in use, it is actually being missed out in another hospital.
What we are talking about, fellow Kenyans, is actually air. It's the same as you are breathing right now. It is exactly the same situation. If somebody is unwell and they do not have gas, this oxygen, it is the same as you holding your nose and not breathing. That's what it means.
Musa Salah, TV47.
Na maafisa wa polisi wameanza kuweka vizuizi katika mipaka ya kaunti zilizofungwa kuzuia maambukizi ya korona. Hata hivyo, polisi walikuwa na wakati mgumu kuwazuia wahudumu wa bodaboda wanaodaiwa kuwasafirisha wasafiri kuvuka vizuizi hivyo. Na kama anavyoarifu Mwangi Maina, chama cha NARC Kenya kimekosoa baadhi ya sheria hizo.
Ikiwa siku ya kwanza baada ya kuanza kutekelezwa kwa marufuku ya kuingia au kutoka katika kaunti tano, maafisa wa polisi wameweka vizuizi katika mipaka ya kaunti ambazo zimetajwa hatari katika maambukizi ya virusi vya korona. Katika mpaka wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, maafisa wa polisi walikabiliana na waendeshaji bodaboda wanaosemekana kuwavusha wasafiri kuingia kaunti ya Kiambu. Maafisa wa polisi waliwanyunyizia maji yenye kemikali ili kuwatawanya, huku baadhi ya wapita njia wakijipata kwenye makabiliano haya.
Anarudi huko Thika level 5 clinic. Sasa wakati wa kurudi ndio nimekuta mahali mgeko imewekwa hapa Del Monte. Sasa kuulizwa na maafisa ni wakawatolea hiyo kadi ya hospitali.
Naelekea huko upande wa Witeithie, naenda kuangalia kashamba kangu juu naona kitabu kufunguliwe, hiyo kashamba itapotelea, na ndio natoaga chakula yangu.
Katika kaunti ya Machakos, kamishna wa kaunti hii Frederick Dunga amesema kuwa maafisa wa polisi wameweka vizuizi maeneo 10 yanayotumika kuingia au kutoka kaunti hii. Amewataka maafisa wa polisi kufanya kazi kwa ustaarabu na kusema kuwa watakaojipata pabaya watajilaumu wenyewe, haswa kwa kutotii sheria za kafyu.
Wananchi waambiwe na waelewe vizuri, ikifika saa 2 kafyu inaanza, na kafyu inapoanza upatikane kwako.
Na kwa wale ambao wanajaribu kupenyeza kupitia zile panya routes, tumeshaweka askari wengine hata kwa miguu.
Katika mipaka ya kaunti ya Kajiado, wafanyabiashara wamelalamikia kufungwa kwa kaunti hiyo. Wanabiashara hawa wamesema kuwa biashara zao zimeathiriwa pakubwa na virusi vya korona na wataendelea kuumia zaidi kwa muda usiojulikana.
Lakini biashara ni mbaya kabisa juu tumefungiwa juu ya lockdown. Kama sasa ndizi yangu inaharibikia njiani juu hakuna gari inaweza nibebea.
Nairobi imefungwa sasa, kuna lockdown. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwenda. Kwa hivyo hatupati stock, hatuwezi enda kuchukua. So kazi imerudi chini sana zaidi.
Hata hivyo, chama cha NARC Kenya kupitia kinara wake Martha Karua kimekosoa hatua za serikali kudhibiti maambukizi ya korona. Chama hiki kimesema kuwa masharti haya mapya hayatakuwa na manufaa yoyote kwa Wakenya, ila watazidi kutaabika, kupoteza ajira na biashara zao kuendelea kuathirika.
That Kenyans have reacted with shock to the second lockdown, which comes at a time when businesses were beginning to recover, some more successfully than others, some were struggling and are still struggling, and some.
Ni Justus Tagiti aliyesalia kusimulia kumbukizi ya matukio
haya mapya yataendelea kumfinyilia Mkenya wa kawaida.
The government must immediately provide food subsidies and expand cash transfers to the vulnerable.
Wakati huo huo, idara ya mahakama imesitisha shughuli zote kwenye mahakama zilizoko kaunti hizi tano. Kaimu Jaji Mkuu Philomena Mwilu akitoa amri ya shughuli zote kuendeshwa kwa njia ya mitandao. Vilevile, Mwilu amesema kuwa iwapo maambukizi yoyote ya korona yataripotiwa miongoni mwa wafanyikazi wa mahakama, taarifa itolewe mara moja kwa msajili wa mahakama. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amemtaja nyanyake Mama Sarah Obama aliyefariki leo kama nguzo muhimu katika familia yake. Mama Sarah aliyefariki akipokea matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga atazikwa kesho baada ya familia kuomba kucheleweshwa kwa mazishi hayo kulingana na tamaduni za dini ya Kiislamu.
Mama Sarah Obama alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga. Alizaliwa mwaka wa 1922 na alikuwa mke wa tatu wa Hussein Onyango Obama. Mama Obama atazikwa kesho saa 5 asubuhi baada ya familia kuomba kucheleweshwa kwa mazishi hayo kwa mujibu wa utamaduni wa Kiislamu. Atasherehekewa kwa maisha yake marefu. Haya ni maneno ya moyoni yaliyoelezwa na mjukuu wake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Mjukuu wake mwingine Auma Obama alisema kuwa moyo wake umevunjika kutokana na kifo cha Mama Sarah. Amesema kuwa Mama Sarah alikuwa msukumo wake na mwamba wake maishani. Dada yake mwingine Hawa Abdalla alimwelezea marehemu kama mtu mwenye moyo mkubwa ambaye alikuwa tayari kuwasaidia wasioweza kujikimu kimaisha.
Ametuliza, ametufundisha. Yeye hakusoma lakini ana akili ya kufundisha watu. Sasa mimi bwanangu alikufa zamani, yeye ndiye ananiliza na watoto, ananifundishia watoto, yeye ndiye ananifundishia, yeye ndiye ananipa chakula. Sasa yeye ndiye alikuwa ananiangalia. Nikiwa hata wiki moja kama sijakuja, anapiga simu, kuja tafuta pesa uje, mimi nitakupa hata ya kurudishia hao.
Rais Uhuru Kenyatta aliwaongoza Wakenya katika maombolezi hayo akisema kwamba atakumbukwa kwa misingi mbalimbali iliyobuniwa ambayo ililenga kuimarishwa kwa elimu na huduma za afya. Wengine waliotuma risala za rambirambi kwa familia hiyo ni pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, gavana.
Mtazamaji, biwi la simanzi limegubika kijiji cha Maliki B, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya baba na mwanawe wa umri wa miaka 25 kuaga dunia kwa kunywa dawa ya kienyeji, Huku mabinti wawili wakinusurika kifo na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Boniface Baraza na kina cha taarifa hiyo.
Ni Justus Tagiti aliyesalia kusimulia kumbukizi ya matukio hayo, matukio yaliyompokonya rafiki wa karibu sawa na pigo la kupokonywa jirani, matukio yanayodai yanamtonesha kidonda, akiendelea kuwalinda manusura waliolazwa hospitalini kupata gangaganga za matabibu.
Akanipigia simu akaniambia amelemewa. Mimi kumfikia nikapata ameanguka chini, anatapika akitoa pofu. Nikamuuliza shida nini, akasema alikunywa dawa. Nikamuuliza hiyo dawa ulitoa wapi? Akasema alienda akachimba, wakachemsha, akakunywa. Sasa kuenda hivi kutafuta motorbike haraka, kumweka juu, kumpeleka hospitalini. Nikauliza, nikakutana na babake pia alikuwa anaenda mazishini. Nikamwambia mzee, kijana wako ndio huyo hapa, ni mgonjwa lakini amezidiwa, wacha nimpeleke hospitali, wewe rudi nyumbani uangalie kama utapata pesa kidogo ya kumshughulikia.
Tagiti ameelezea kuwa licha ya jitihada za kujaribu kuokoa maisha ya rafiki yake na baba mzazi wa rafiki yake, baba alitangulia kukata roho akikimbizwa katika zahanati ya karibu, huku mwanawe akifariki alipokuwa akikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale.
Kupiga simu nyumbani aniambia kwamba mzee naye ameanguka chini na amezidiwa hata haongei. Ndio hiyo mara hiyo hiyo akafikisha tena dispensary hapo Kapkoi. Wakati tu alifika hivi kumshukisha hivi, mzee alikuwa ameshaaga dunia. Haya, kidogo kidogo hivyo wakati naendelea kuwashughulikia na huyo kijana, tena wakaletwa hao madada wawili ambao wako hapa hivi hospitalini. Ambulance ikakuja ndio tuwalete huku hivi district Kitale. Kwa bahati mbaya kijana akakufia njiani. Sasa tukaleta akapelekwa mochari na hao wasichana wawili ambao tuko nao hapa hivi.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Kitale, manusura nao wakiendelea kupata nafuu katika hospitali hiyo, huku familia ikishikilia kwamba imekuwa ada kwao kutumia dawa za kienyeji.
Tumeshangaa sana kwa sababu sio mara ya kwanza kutumia hizo dawa, tumetumia kwa muda mrefu hata tukiwa wadogo na haijawahi kutudhuru. Kitu tumeshangaa sana mara ya mwisho imekuwa hivyo kwa nini? Hata bado si hatujapata, tunajaribu kufuatilia ukweli lakini hatujajua chanzo.
Hayo yakijiri, wenyeji wameonywa dhidi ya utumizi wa dawa za kienyeji kiholela, kama anavyoelezea Daktari Francis Soita.
Yes, herbs have been our cultural medication since time immemorial, but with the coming up of science, herbs that when taken in the right doses, they're going to be useful. However, if they're taken in doses that are not known, doses that have not been scientifically proven to be safe, they can be dangerous to human life and they can cost lives, as we have experienced in Kwanza.
Familia hiyo kwa sasa inaomba usaidizi wa kukidhi gharama ya matibabu na mazishi kwa jamaa zao.
Ni tukio ambalo limeibua masuala chungu nzima kuhusu uhalali wa madawa ya kienyeji, ikizingatiwa asilimia kubwa ya jamii za Kiafrika huthamini sana matumizi ya dawa za kienyeji tangu zama za azali. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Trans Nzoia inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuzifuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook, tupo live ni TV47 Kenya, kwenye Twitter ni @TV47KE, utanipata @Kilemi_Andrine. Tunapunga unyunyu kidogo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Tamasha Paints, rangi ambayo imeimarika, rangi ya kipekee. Tamasha Paints ni kampuni ya kimataifa ya kuuza aina zozote za rangi ambazo zimechanganywa na teknolojia ya kisasa. Tunakuletea rangi aina ya Covermalt, Silk Vinyl, Vinyl Matte, Weather Guard, Super Gloss na High Gloss. Pia tuna mafunzo ya kutengeneza rangi zilizopita mafunzo ya kimataifa. Tunafunza kutoka mwanzo hadi mwisho kwa muda wa miezi 2. Shule yetu ina vyumba vya malazi kwa malipo ya shilingi 40,000 pekee. Tunapatia wanafunzi wetu cheti inayotambulika kote nchini, kuwatafutia attachment na kuwapatia kazi wanapomaliza masomo. Tunakuuzia mashini ya kutengeneza rangi na kemikali za hali ya juu kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi tutembelee Kangundo Road, Choka area, karibu na stage ya Hurlingham, ama uwasiliane nasi kupitia 0712 222 893. Rangi si rangi, rangi ni Tamasha Paints.
UIP Real Estate is here to end your search for land because we have the ideal land just for you. Land that's close to the most anticipated Silicon Valley in Africa, Konza City. A prime location that is convenient to the modern lifestyle and has ticked off all the boxes of basic amenities. Worried about the distance? Our prime land is only a property that is within the Konza locality of Mombasa Road, 1.2 kilometers from Konza Isinya Bypass and also 500 meters from the proposed Nairobi Mombasa Expressway. With the under construction of JKIA Westlands Superhighway, this will shorten the distance by 1 hour, fast way in, out and away from all the hustle and bustle of Nairobi City, or should we call it Kanairo? What are you waiting for? Whether you are looking to buy and build or invest, book prime land with us now and be sure of high returns on your investment. Call us on 0708 423244 or email us at info@uip.co.ke or visit our website www.uip.co.ke. UIP Real Estate, the home of affordable land.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kufuatilia taarifa hizi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema kuwa kuna walimu wakuu hususan kutoka maeneo ya magharibi ambao wanajaribu kuiba mtihani unaoendelea wa KCSE. Wakati huo huo, Waziri Magoha ametoa amri kuwa magari ya kibinafsi hayastahili kutumika kusafirisha vifaa vya mitihani.
Have you sanitized? Sanitize, sanitize kwaja. Mimi siamini kitu.
Watahiniwa wa kidato cha nne waliandika mtihani wa hesabu na kemia leo. Na kama ilivyo ada, maafisa katika Wizara ya Elimu walikuwa katika kaunti tofauti kuchunguza jinsi ugawi wa karatasi za mtihani ulivyokuwa ukifanyika. Waziri wa Elimu alikuwa katika kaunti ya Murang'a alikoelezea utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa wakati huu kutoka baadhi ya wakuu wa shule.
We are monitoring a school in Western, somewhere in Western. It's a popular school, has been doing very well, where the principal has already moved teachers out of the compound and is getting the experts to come and sit exams for the children and smuggle the exams back to the classroom. Let this serve as a warning to that principal. He should actually be ashamed of himself. It's a very good school. I think the children have always done well, and there is no reason why he should try to do that type of thing. Our people are on the ground and are watching. Also in the hot area, especially around Migori, we have officers there, and the few teachers who are still bent on causing problems, we may have to go public and actually deal with them during the examination process if they do not stop the nonsense that they are doing.
Mbali na hayo, kuna baadhi ya masharti ambayo Wizara ya Elimu imesema ni lazima yazingatiwe katika vituo vyote vya mtihani. Mojawapo ni kupigwa marufuku kwa utumizi wa magari ya kibinafsi katika kusafirisha vifaa vya mtihani.
This is a public exam which is being executed by government, and therefore the transport must be public. The government has many public buses, but they can access their phones at any time if there's an emergency, so that they can make a call to deal with that emergency. But otherwise, the rule of thumb is that nobody has a phone during the examination process because it can be used for other things. We don't want a situation, and God forbid, where somebody photocopies or scans the examination page and sends, and people do it and scan it back, and then it is given to the children. And that's why we don't want to see phones.
Tayari asilimia 35 ya mtihani wa KCPE imesahihishwa. Hapo kesho, watahiniwa wa KCSE watakuwa wakifanya mtihani wa somo la insha Kiingereza na karatasi ya pili ya kemia. Sharon Baranga, TV47.
Na huku chanjo ya virusi vya korona ikianza kutolewa kwa umma, umati mkubwa umejitokeza katika hospitali ya Thika Level 5 kupokea chanjo hii, ila wengi wakarejea nyumbani bila kupokea chanjo hiyo. Weru Mwangi na taarifa hiyo kutoka Thika.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali ya rufaa ya Thika baada ya umati mkubwa kujitokeza kupokea chanjo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, kila mmoja akionekana kung'ang'ania kupata chanjo hii.
Na nimesikia mzuri kudungwa hiyo sindano juu naona vile tumeng'ang'ana mpaka tukafikia. Kwa hivyo nataka kuambia watu wote wajitokeshe wakuje wadungwe hii sindano juu hatujui kesho kutakuwaje.
Nakuja hapa Thika level 5 kudungwa sindano ya corona na tayari nimeshadungwa. Naweza kuwahimiza wenzangu kutoka Mang'u na Gatundu North yote ya kwamba hii chanjo haina ubaya wote katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ninawaomba hata nyinyi mko huko manyumbani mteremke mpaka Thika, mdungwe, muhisi na msikie kama mimi. Na vile nimesikia nitaepukana na corona.
Wengi waliofanikiwa kupata chanjo hii wakielezea matumaini yao ya kukabiliana na virusi vya korona na kusema kuwa wataendelea kujikinga.
Juu sitoangi hiyo kitu kwa mdomo. Mimi najua tunaambiwa mara nyingi na Ministry of Health, sisi wazee ndio tunawezwa na hiyo kitu juu tuko na low immunity. Kwa hivyo nitaendelea tu kujikinga.
Matarajio yangu ni kuwa yani hiyo dawa kulingana na vile nasikia itaniweka nikiwa healthy na itanikinga.
Japo idadi ya watu waliojitokeza ilikuwa kubwa zaidi, wengi walirejea nyumbani bila kupata chanjo, wakipewa ahadi ya kuipokea kesho.
Nilikuwa nimekuja yani kupata chanjo hii ya nini lakini sasa kwa bahati mbaya ikakuwa ni watu 200 peke yake ambao watahudumiwa. Sasa sisi na sisi tukapewa namba, mimi nikapewa namba, mimi ndio wa kwanza yani kesho ambaye nitaanza kwa sababu nimepewa namba 4.
Hata hivyo, wengi ambao ni wazee wa zaidi ya umri wa miaka 50 wamesema ni jukumu la kila mtu kujifanyia uamuzi wa kupokea chanjo hii, kando na uvumi unaoenezwa kuhusiana na chanjo hii.
Nimeamua kuja kuchanjwa kwa sababu mimi naona ni kitu inastahili, ni mtu ajikinge mwenyewe katika maisha yake na mwili wake. Mtu asifuate vile watu wanasema, lakini wewe mwenyewe kama unataka kutumbukia katika mashaka ni shauri yako.
Kutoka hospitali ya rufaa ya Thika ni Weru Mwangi na hii ni TV47.
Asante sana Weru Mwangi kwa taarifa hiyo. Kwingineko, chuo kikuu cha Chuka kinatarajiwa kuanza mafunzo ya utafiti wa kisayansi, kilimo na utafiti wa dawa. Kimotho Karano na taarifa hiyo kutoka Embu.
Itakuwa afueni kwa taifa la Kenya baada ya chuo kikuu cha Chuka kuanzisha masomo ya utafiti wa kisayansi na haswa mambo yanayohusiana na ukulima wa chakula, mifugo na pia utafiti wa dawa. Vifaa vitakavyotumika kufanikisha utafiti katika chuo hiki kitaigharimu chuo cha Chuka shilingi bilioni 3 pesa za Kenya.
Inside our laboratories, we have some of the best equipment in this country. We have certain machines which are only found here. We have one machine called elemental analyzer. Now there is another one called the Kelvin Probe machine. That Kelvin Probe, we have 3 in Africa. One is in Chuka, the other one in South Africa, and another one in Egypt.
Hii inaenda sawa na masomo ya sheria ambayo yameanzishwa katika chuo hiki. Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Beverly Oporwa ameomba chuo hicho kushirikiana na wakuu wa mahakama hapa nchini ili kutoa mafunzo zaidi kwa wanafunzi.
I think we also need to partner with them so that we can have some short courses, one maybe for our officers either in administration or National Police Service, and also they are very